Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona video ambayo Kajala Masanja akaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, ambayo Kajala Masanja akizungumza kwamba bwana, usitake kumla mwanamke ambaye hujamhudumia. Anasemaje hapa? Anasema
Usitamani kumla usiyemlisha.
usitamani kumla usiyemlisha. Nitakuwekea video hapo utaiangalia. So Juma Lokole kaweza kuipata hiyo video na amekuja na kuweka maneno yake hapa, kwa sababu Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahia sana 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 Kajala Masanja kuweza kuachana na Harmonize. Kajala Masanja kuweza kuachana na Harmonize. Juma Lokole ni mtu ambaye anafurahia sana. Kwa hiyo anapokuwa anaona mavideo kama haya na nini yana postiwa na Kajala Masanja, basi Juma Lokole kwake roho yake ni kwatu, inatulia kabisa. Anaona yes, wacha tumkomeshe yule kilandage, kama ambavyo anaitwaga na kina Baba Levo kwamba bwana, wacha tumkomeshe yule kilandage, maana alijifanya katukomoa sana sisi wa Mbeya. Kwa sababu kipindi kile Harmonize anamchukua Kajala Masanja, watu waliweza sana kumwandama Juma Lokole kwamba bwana, oh, sasa hivi Juma Lokole atasema nini jamani? Atasema nini? Kwa sababu alikuwa anaaminisha watu kwamba Kajala Masanja hawezi kurudi kwa Harmonize, Kajala Masanja hawezi kurudi kwa Harmonize kwa sababu Harmonize alitaka kutembea na mtoto wake na nini. Lakini kumbe Kajala yeye ana wazo lake lingine kabisa. Akamsamea Harmonize na kurudiana. Juma Lokole ikawa imemuuma sana. So kwa sasa hivi Kajala Masanja kuachana na Harmonize, Juma Lokole kwake ni raha mstarehe. Sasa ameweza kupost hapo ka video yako kafupi ka Kajala Masanja, nadhani tukaangalia hapo.
Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha. Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha. Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha. Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha.
Alafu Juma Lokole hapa kitu ambacho amekuja kukiandika, ameandika kwamba mmesikia maneno kutoka kwa Lokole kwa Masanja Lokole. Kwamba mmesikia maneno kutoka kwa Kajala Lokole. Yeye bwana Kajala Masanja sasa hivi sio Kajala Masanja tena, anamuita Kajala Lokole. Kajala Lokole Masanja. Juma Lokole anafurahi sana bwana. Watu wanasema Juma Lokole, wewe furahia tu lakini huyo ni tapeli. Wewe furahia tu lakini huyo ni mwizi. Wewe furahia tu lakini huyo ni mnafiki. Watu wanasema kwamba Kajala Masanja alikuwa anamfilisi Harmonize. Hakuna chochote ambacho amekiongeza kwa Harmonize tofauti na kumfilisi. Mange Kimambi anakwambia Kajala alikuwa anatumia mgongo wa Paula kupata pesa za Harmonize. Anaweza akamrisha maneno Paula kwamba bwana, sikiliza Paula, unatakiwa umuombe baba yako hela ufanye kitu fulani, alafu ile hela wewe utanipa mimi, mimi nitajua naifanyia nini. So Paula anaenda kwa Harmonize anamwambia baba, nataka hela nikafanye kitu fulani, nataka hela nikafanye kitu fulani, nataka pesa nikafanye kitu fulani. Mange Kimambi anakwambia kuna siku Paula akawakalisha chini Harmonize na Kajala Masanja akamwambia Harmonize, mimi jamani nataka hela nikanunua kiwanja nijenge. Harmonize akasema sasa hapa kumekucha. Yaani tena ukanunua kiwanja ujenge jamani. Unaona bwana, sasa Harmonize alipokataa Kajala Masanja akamaindi. Ila Kajala Harmonize akashtukia mchongo kwamba hapa huyu Paula hawezi kuwa na akili ya kuomba hela eti akanunua kiwanja ajenge. Huyu atakuwa ni mama yake huyu, anapitia mgongo wake huyu. Akawa amesanuka, akaona okay, nyie sasa nyie ni kuwatimua nyie, kumbe nyie mko hapa kwa ajili ya kunifilisi na sio mapenzi. So akaamua kuwatimua na nini na vitu kama vile. Huyu hapa anasema kwamba Kajala 1 na Kajala 2 tena zote ni renji, umejua kuninyoshea yule kilandage. Kwa sasa kwamba hatuna shida ndogo ndogo, si na renji tunazo zingine, ila ni sadaka tu Makonde katoa kwa huyu mdangaji. Kwa sasa kwamba hayo ndio yanaitwa malengo, yakitimia anaanza visa. Mwingine akaja akasema pole sana kwa yaliyokukuta Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba nimeachwa, sitaki tena maswali, nenda South Africa kula upepo wa bahari. Kwa sababu kwamba mwanaume ukimwacha usirudi, Anakukula alafu anakupiga matukio alafu pia anakuacha na yeye. Kwa sababu kwamba from America I can see some people suffering enough because of you. Kuwa star ni shida sana I say. Kwa sababu kwamba kaiba hela za Makonde kaenda kula bata South Africa, zikikata anarudi tena kama kuku. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba pezi ndio hivyo lishakuwa shwa. Kwa sababu kwamba Kajala 1 Kajala 2 tunazitaka. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja mwafaka wa renji vipi nao unazichukua au bado ni Kajala 1 na Kajala 2? Mwingine akaja akasema naona unakula bata hela za Makonde wa watu. Uoni hata aibu, mtapeli mkubwa wewe. Mwingine akaja akasema toka kule nimehisi kukuchukia, toka kule nimehisi kukuchukia. Anasema kwamba kujua kwamba ulikuwa na react kama Chidi. Anasema kwamba I swear Mungu anakuona, utalipa yote aliyokutesekea kaka Konde Boy. Anasema bro Harmonize, mimi nakupenda sana na umeteseka sana kwa jinsi ya kwamba bro Konde Boy anakupenda sana na ameteseka sana kwa ajili yako. So wewe shogangu, why this time, why this na Kajala Masanja ushakuwa mtu mzima miaka 39 bado unataka nini wewe? Hivyo umekosa nini kwa Harmonize? Anasema sio poa kabisa, fanya hivi vile viapo, kile kiapo ulichoapa pale mbele za watu kwamba atakupenda mpaka kesho hata milele. Leo kimeishia wapi bibie? I love you but in this I say na kuona kama ni mjinga sana. Du. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.